Hata kodi ulipi. Wewe ukizungumzia Watanzania, Bwana Wema naye ni Mtanzania. Hilo jambo la pili. Jambo lingine ni swala zima kwamba kuna Watanzania kadhaa tayari washapata ajira hapa. Kwa hiyo tayari kashapunguza ile. Ukizungumzia watu wasiokuwa na ajira, Bwana Wema ni mmoja wa washiriki waliohusika katika kupunguza watu wasiokuwa na ajira. Kwa hiyo ni jambo la heri zaidi. Na jambo lingine ni kwamba inatengeneza hata mazingira ya maeneo ya kupendeza. Wenyewe si mnaona bwana? Mambo yalivyokaa vizuri. Kwa hiyo mazingira yetu yanazidi kupendeza zaidi. Na swala lingine ni kwamba Bwana Wema sasa ukiachana na kwamba anatoa ajira na vitu vingine kama vile pale atakuwa anatoa huduma. Kwa hiyo wageni wengine wenzangu na mimi tunapokuwa tunatembelea Mlimba, ukizungumzia sehemu nzuri za kuja kupumzika ni pamoja na kwa Bwana Wema. Kwa hiyo ni jambo la heri zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mlimba, kutokana na uzuri wa mradi huu, Mwenge wetu wa Uhuru unaridhia kuweka jiwe la msingi na kumruhusu Bwana Wema aendelee kujenga, akamilishe mradi wake katika mazingira ambayo ni mazuri, yapendeze zaidi, ili aweze kupata wageni mbalimbali ambao watakuwa wanakuja kupumzika hapa kwake kutokana na uzuri wa mradi atakao ameutengeneza. Sambamba na hilo, niwakaribisha ndugu zangu wote katika vitongoji hivi, mkaribia katika uwanja wa Mkesha kwa ajili ya ujumbe kamili wa Mwenge wa Uhuru na burudani mbalimbali, tukiwa tunakesha na Mwenge wetu wa Uhuru mpaka asubuhi. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tuko tayari kwa ratiba inayofuata.